Huko Zanzibar, kijana Khamis Khamisi amedhihirisha ule usemi unaosema kwamba ulemavu si kikwazo, ambapo yeye amejitosa kwenye ujasiriamali ili kuondokana na dhana ya utegemezi. Naima Haji amekutana na kijana huyo.
Hii ni miongoni mwa bidhaa ambazo zinatengenezwa na mjasiriamali Hamisi ambaye ni mlemavu wa macho, na anaiomba serikali kumpatia mkopo ili kuhakikisha anajiendeleza na miradi mbalimbali.
Serikali naambia kwanza isituache nyuma. Mara nyingi sana kwenye mambo ya sehemu za sanaa, zile sehemu ambazo wanatuhisi tunaweza kuajiriwa, maana yake ziko sehemu ambazo tunaweza kuajiriwa na sisi tukafanya kazi kama watu wa kawaida. Sasa serikali ningeiomba itushogeze karibu sehemu za sanaa, sehemu za jamii, yani na sio watu ajiri tujisikie zaidi kama watu.
Kulingana na pilika zake huwa mfano kama hizo nini soko lake hawana masoko, inakuwa ndo yanakaa hizo kulingana na pilika zake anazofanya yale madude yake inakuwa ndo hawana masoko ya kuuza sehemu maalum, hasa kajua hii mimi nafanya hapa nipate kitu fulani.
Kutoka Mtoa Pwani, mkoa wa Kaskazini Unguja, Naima Haji, Azam News.